Welcome back, and if you happen to be watching me for the first time, welcome. I'm Ridge Garrison Kariuki.
If you would have seen me the way even I was wearing, ndo ungeweza jua he, huyu ati sio ati kweli anaenda.
Kweli anaenda.
Hata sikuwa nakaa kama naenda mahali.
Oh, that's why labda alikwambia tu kimadharau 10,000.
Nilikuwa nimekaa hivi hivi. Sasa umejua hiyo ni jana yake, sio the next day. Hiyo ni jana yake. Sasa jana yake nilikuwa nimeenda kuanza kuangalia kwamba kama naweza pata gari nichukue namba, so that in case nikitoka we nilienda hivyo nikauliza tu magari hapo Kangemi stage pale kwa bridge tu Kangemi hapo hivyo stage.
Ndio ukuwe tayari. Akakuangalia tu hivi akakukosa.
Ah, ile pesa niliambiwa manega, niliamua sasa kuchukua hata PSV.
Ukaona acha wewe mwenyewe. Hey. Ukose kukuja majuu.
Eh? Yeah, niliamua kuchukua PSV. Mimi ndani. Eh?
Alafu sasa
Nilipanda kagari kakakuja kakaniweka hapo Ambassador. Hapo Ambassador. Ah, unajua sasa hiyo ni mbao. Na mtu amekwambia 10,000 kutoka asubuhi mapema. Alafu umejua sikulala sana maanake nilikuwa najua hey, hapa nikilala by then umeshaambiwa kwamba you're so excited by the way.
Utaachwa. Yani you were so excited.
The excitement, yani your hormones ziko tu on another level, yeah?
Ziko hyper ina. Yeah.
ADH ziko on another level. So I was like, I can't sleep. Siwezi kuwa na ile enough sleep, yeah? So niliamka mapema sana, nikajitayarisha, then I had to move. Nikaenda nikachukua gari hapo and nikashuka tao na mbao kwenda kufika pale Ambassador. This is a true story by the way. This is a true story.
It's true.
A true story, a true story.
It's real life experience.
Kufika is real life experience for sure, for sure, for sure. I can't lie to you. Kufika hapo Ambassador. Ai, we. Mi nani? Nikaona tafuta gari za kwenda JKIA. Hapo Ambassador kuna kuanga na line, hata kuna kuanga na gari za kwenda JKIA. Nimefika hapo Ambassador asubuhi mapema, mapema. Our flight ilikuwa
Hours. 3 hours.
kitu kama saa unaweza imagine ile eagerness, ile yenye unaanza kusema hii mazi, hata ni heri nikae huko 4 hours, eh?
Hiyo ndege.
Ni heri nikae huko 4 hours, hiyo ndege ikuje ikinipata hapo.
Ikikuja ipate nisha relax.
Unaget? Eh. Hii nisijaribu kuachwa. So I was like, and I had some two colleagues that we were traveling with them, by the way, and even we are staying with them right now.
But ukuwe the first thing.
So ni nini nilifanya? Kufika hapa Ambassador, nilichukua sasa tena gari. Maanake hizo gari za kwenda airport hazikukuwa. Nikachukua gari za kwenda wapi? Utawala.
Wah.
Utawala mimi ndo huyo. Mombasa Road. Kijana anaenda wapi? Anaenda majuu, Qatar.
Kaka ndio ati.
Sasa hiyo niko na thao kwa mfuko, napatia kondakta, kondakta anakuuliza, change itatoa wapi asubuhi?
Asubuhi na ni asubuhi wala na ana aja.
Nataka nitoe wapi change asubuhi?
Si ungemwachia tu tunaenda majuu.
Mpaka I'm like, sasa mimi hiyo ndo pesa yenye niko nayo jamani.
Ah, si ungemwachia tu.
Hiyo nilikuwa niko na hiyo pesa.
Si ungemwambia tu keep change.
Nilikuwa niko na hiyo pesa. By the way, nilikuwa nakumbuka vizuri sana.
Si ungemwambia keep change.
Nikitoka Kangemi nilikuwa na 40 bob. Hiyo 40 bob mbao yenye nilipandia kutoka Kangemi mpaka Tao, nilibaki na mbao. Hata mpaka sasa hivi niko nayo.
Si unipatie. Si unipatie.
Nilibaki hiyo nitakupatia, haina shida.
Si hazifanyi kazi kwetu.
Nilibaki na mbao mpaka sasa hivi niko nayo by the way. Niko nayo by the way.
Na hiyo balance ya dao ulipatiwa?
Nilibaki na blue 20 bob.
Uko nazo?
Nilipatiwa nikishuka hapo Cabanas. Hapana, hiyo
Unaweza kuwa uko nazo huku?
hiyo sina. Nikikuja huko sikuja na pesa, nikikuja huko sikuwa.
Uliacha wapi? Si ungekuja tu na hiyo balance ya dhao ningekuwekea.
Nikikuja huko sikuja na do.
Ningekuwekea.
Ah, ungeniwekea. Ah, naona sasa. Huyu hapa mwana yenyu huyu anajua kuwekea watu pesa, anajua kuwekea watu pesa.
Ningemwekea pesa, nina bank ya kuweka hizo za kwetu.
Aha. Sasa mimi kushuka hapo Cabanas, unaenda kupita hapo under bridge. Cabanas na hii side ya huku sio Cabanas ni ya pale mbele kwa Tuskys, ni huko nyuma. Kashukishiwa hapo Cabanas, karibu na sijui ni Cabanas Hotel hapo, I don't know. Kushukishiwa hapo mazee, ikabidi nimechukua pikipiki nipitishe hapo chini ya bridge ndio niende the other side.
Ah.
Yeah. Kutoka hapo Cabanas hapo kwa hotel hapa kwa nje inaingia hivyo pipeline ikienda Utawala, kutoka hapo Cabanas mpaka pale the other side ya Tuskys, jamaa pikipiki kaniambia shilingi 50.
Wa.
Mimi ni nani?
Pesa siko, sinaenda kutafuta pesa. Rrr, nikamjenga.
Sinaenda majuu. Sinaenda majuu.
Sasa kumjenga, kwenda kufika pale Cabanas, si nikaona hizi magari za airport hizi za yellow yellow. Hey, you can't imagine. Msee vile nimevaa hata msee amini kama naenda. Nasimamisha gari, jamaa ananiangalia hivi, anachoma. Nilisimamisha gari ya pili ndo ilisimama.
Kai. Yaani anakujudge tu na look.
Jamaa niangalia kwanza.
Ndio maana nasemaga mtu asijaji book na kitabu.
Jamaa niangalia kwanza. Juu hata venye nilikuwa nimevaa vi simple tu. I mean, I'm a simple person.
Tuambie ukweli.
Sipendi vitu za aki for sure.
Tuambie ukweli.
Sipendi vitu za kujionyesha sijui nini.
Ah.
Una get? So mi nilikuwa tu niko tu mtu mwingine tu so simple. Nikaingia kwa gari. Sasa jamani, nimeenda nimeingia kwa gari. Nimeenda tumeingia airport. Jamaa namuuliza ni pesa ngapi? Hizi mataxi za yellow za airport hizi. Jamaa kaniambia 500. Kutoka hapo Cabanas mpaka airport nani? Mimi nikatoa do nikamjenga. Jamaa hata hakuamini kama naenda. Alienda mpaka akanichukulia trolley.
Wa, uko serious.
Kaniambia, bro, hata ukai kama unaenda.
Baba, uko serious.
Ukai kama unaenda. Na sasa hivi nilikuwa nimebeba kwanza keyboard.
Lakini hivyo ndivyo Mungu hufanya.
Yeah.
Hivyo ndivyo Mungu hufanya.
You just humble yourself, unajua?
Anainua mwenye tu anaonekana hakai.
Yeah. You don't need to show off. Kuna vitu zingine, okay, people are different, but with me personally, I'm always contented with what I have.
Si ndio?
Ukiwa tu mtu mwenye unatosheka na kile kidogo chenye uko nacho, and when you are at the place of humility, Mungu anakuinua. God sees through people.
Amen.
As in anaona tu huyu mtu huyu amepitia.
Amen.
Let me just come in between. And again, by the way, like God, unapata vitabu tu ukizisoma, vitabu ukivisoma, vitabu vitakatifu, you'll get to know that God huwa anapatia mtu test ndio, lakini pia hawezi kupatia test yenye na kushinda. Lazima ata come through, lazima pia atakuonekania in any situation. So mi believe na kuamini kwamba everything inakuanga na time yake.
Yeah.
There's a season for everything.
True.
Yeah. So kama mi nilikuwa pale mahali penye nilikuwa, and mark you can imagine, nilikuwa nafanya hiyo job yenye nafanya na still na supportiana.
Familia yako.
Uko na familia, yeah?
Yeah.
Uko na familia, unapata like mtu ako shule, unawasupport, and it's like unakaa kama wewe ndio kioo cha jamii, kila mtu anakuangalia tu.
Wewe ni wewe baba.
End month imefika. Saa zingine, by the way, people out there, they are straining a lot, by the way. Saa zingine unapata like mtu umechoka, unatoka kazini unatembea mguu mpaka kwa hao. Yaani unafika kwa hao umechoka, and the next day you need to wake up so early in the morning.
To do the same thing.
In between you and maybe kitu inaweza kuwa inakufikisha end month ni kitu kama pesa kidogo tu, like say unapata like that day uko na 20 bob.
Wow.
Unaenda asubuhi job na shilingi 10, jioni unajua unaweza toka jioni, ukipata gari ya 10 sawa, kama hutapata ni mguu.
Mguu.
Yeah. So hiyo
Na kesho same same job, lazima ukuje kazi, lazima
lazima ukuje, lazima ukuje, lazima ukuje, because kazi sasa unapata like most of the jobs zenye ziko pale, unapata those job ziko program in a way lazima uweke kitu kama kidole.
wa. Wa.
Unapata zingine zinatumia fingerprint, unapata zingine you need to sign somewhere and all that. So you need to come because hiyo wewe kuweka kidole inaonyeshana kwamba umeingia job, unaona?
Uko in.
Na ukikosa kuweka kidole inaonyeshana kwamba hauko.
Uko absent. Na hiyo sasa utalipwa.
Na admin hakuna venye anaweza fanya, because unapata like all the systems zilikuwa ziko pale, admin kazi yake tu ni kuangalia huyu ameingia mapema, huyu ameingia late. Na pia still ulikuwa unapata ukichelewa, pia there's some money that being deducted.
Wow.
Yeah, there was some money yenye ilikuwa inakuwa deducted, and that was life.
Wow. It's life. Actually, it was not life. It's like it was for you, but still it is someone's life right now.
Yeah, it's someone's life. That's for sure. That's for sure kabisa.
So let's say, yeah, venye uliingia kwa ndege, how was the experience huko ndani?
It's someone's life, yeah. Whoa, yeah, kwa ndege, ay.
Just remember hapo kwa mlango imefunguka ndio hii sasa unaingia in, how was it like?
Kwa ndege, I can't lie. Kwa ndege it's something different because it was my first time kufly na ndege and tena kutoka nje ya nchi na ndege.
Wow. True.
Yeah, so nimewahi toka nje ya nchi
Hata na basi. Ulikuwa umetoka mbeleni na basi?
ati na basi miguu.
Na miguu.
Surely nilikuwa naenda, like I have some relatives way back in Busia, Kenya. Unajua Busia Kenya and Busia Uganda, the border is there, lakini unapata tu ni kagate.
Oh, the border is there.
So unapata mna cross over, mko huko the other side Uganda. Unaget?
Nikienda Kenya unipeleke Busia.
Mguu, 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 si ati ni ile tena unaenda sijui ati wewe sijui gari, sijui mguu.
Una cross tu. Unasema
Mguu the other side. I used to go the other side with my uncle, tunaenda huko, tunaenda kununua matoke nini, tena tunarudi Kenya.
nimaliza. Sasa mnasema mlikuwa Uganda.
Ati tumetoka abroad. Yeah. But I remember there's one time nimeshaienda huko na my uncle. Yeah, but tulienda place moja inaitwa, wacha nitakumbuka that place, I'll let you know. Inaitwaje? There's a place I forgot. But nitakumbuka, I'll let you know.
It's okay.
Yeah.
Tutawaandikia hapo kwa description. Na kama we umewahi travel, umewahi enda abroad na miguu, let us know.
Nikikumbuka.
And kwa hiyo description hapo chini.
Your neighboring country. Yeah, sure. Yeah.
So tuambie experience ya ndani ya ndege.
Ndani ya ndege, it was cool. Unajua venye ndani ya ndege, yeah, kahewa kalibadilika for sure.
Kahewa kalibadilika.
Ndani ya ndege it was cool. Alafu kitu ya kwanza unapata like haina tofauti mkubwa na gari. Unaona kama venye unaweza ingia kwa gari, uone inakaa kama ile matatu. Wale wenye wanaendanga Western na wenye wanaenda Mombasa wanajua. Ile yenye unaingia kwa gari unaona kiti yako ndio hiyo, unaweka kabag kako hapo juu. It's the same na ndege, but now the thing is ndege inapaa, gari nayo inaenda wapi?
Itapaa. Miguu.
Miguu, unaona? So that's the difference. As in na ndege ile kifeeling nilikuwa naisikia, unaisikia, lakini sasa unajua nilikuwa nayo, siwezi kudanganya, nilikuwa nayo all through and we ilifika kama nimechoka.
So hakuna kale ka feeling like mko juu.
I had some jet lag, siwezi kudanganya. Jet lag nayo nilikuwa niko nayo sana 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 sana.
Wa pole.
Yeah, though it was a flight, direct flight, but nilikuwa na jet lag. Alafu pia nashukuru, it was a very good experience, by the way. It was a very good experience. We had some drinks, tulikula vizuri, yeah.
Au mlikula?
But mi sikukunywa, sipendi kinywaji.
Umeanza kuambia kunazo.
Sipendi kinywaji.
Umeanza kuambia kunazo.
Nani ajui? Mwenye amepanda ndege anajua.
Mi sijui, sikupata yetu haikuwa.
Ilikuwa haiwezi kosa, haiwezi kosa.
Zenye mi nimetravel nazo hazijakuwa.
Haiwezi. Wacha. Zilikuwa za wapi hizo?
Zilikuwa za watu wameokoka.
Ah, jamani. Ah, ngori sana.
Oh my God. So after landing, how was it for you? Like that time ulikuwa unakam huku, like now you know already you're on your plane, unakuja Qatar, you're on your flight, you're coming to Qatar. What was your expectation?
My expectation, one of the things ambazo nilikuwa na expect when I'm coming here, I was expecting like this country, as much as you can be having a clue of a desert, my expectation was the temperatures haziwezi kuwa that much hot. You know, that my expectation was the temperatures, kwanza kitu cha kwanza, that you would experience the same like kama zile Mombasa. Those people who have been to Mombasa, they can tell. So that was my expectation first about the temperature. The second thing, my expectation was that I mean, you'll have some good time ukishafika huku. That was one of my expectations.
Ilo Mombasa raha.
As in, utakuwa na some good time because you're coming to earn. No. By the way, let me tell you one thing. When you are down there, people can even promise you heaven on earth. Yeah, when you're in Kenya, no matter which country you are, when you meet your boss one on one, there's those boss that they'll be so, and I don't know how to tell you, they'll be so tricky, watakudanganya sana. And kama wewe mwenyewe you are so naive, uko too gullible.
You just come expecting to get that.
Yeah, uko too gullible, unaambiwa kitu unaona hapa kutaivana. Mazee unaweza itana, si uongo. Utaenda upate badala ya kuivana kameozana. Yeah.
So when you ulikuwa unakuja huku, you didn't have that expectation that once you land here you're going to be like within a
It's like a mess. It's like a mess.
like within a, let's say within a month, you didn't expect. Like for me, okay, what I had heard from back then, I heard that majuu, yani unajua most people think majuu ukikam you earn this amount of money, like high amount of money.
Yeah, that's right, that's right.
Ama some of us think that unakuja umeanza kuplak pesa ukiweka tu kwa gunia ukistock Ukitumaga, you didn't have like ama you knew ni kukuja unakuja kuhustle.
Yeah. That's just an insinuation. That's just an insinuation. Hakuna kitu kibaya kama wewe mwenyewe, like when you have that insinuation, when you have that mentality in your head, because once, let me tell you one thing, once if you're someone who is working, yeah, you'll have to know that there's nothing that comes easy. You need to work for you to get paid. So you just can't come and work and expect like you'll be having more than what you've worked for, you know?
True. Yeah.
Yeah, you can't really get that. You can't really get that. So it's all about the effort that you put in is what you'll get, is what you'll get out as the output.
Yeah.
Yeah, the effort that you put in, that will be the output. Yeah. Ile venye wewe unatia bidii ukifanya kazi yako, jua tu kwa ile maandishi ama kwa ile maktaba contract. Kwa hiyo contract,
Kwa Swahili mtuandikie contract nini kwa Kiswahili? Kwa Swahili aki imeisha.
kwa hiyo contract ambayo umepatiwa, there's nothing that can change, yeah. So unapata kuna watu wataweza kuja kudanganya, like especially those people wenye wanaweza kuwa wanapatana na bosses direct. Kuna mtu atakuja kuambia like after 3 months I'll be doing this and this for you, but when you come here it's the opposite, by the way. Yeah, so those are some of the things that you'll have to see.
Yeah.
Then again with me, I was expecting like nikikuja huku then I'll be nitaweza pata like some good goods, or items from Kenya, labda zenye zimekuja, because with me, I can't lie to you, with me the way I came, I just came like me. Whatever I had like in my luggage was only my clothes and all that. I did not carry something with me nianze kusema like hii ni chakula, like hii ni unga nitakuja kupika, hii ni nini.
You just came like that.
I did not have any clue. Yeah. So when I came, nilikuja tu zile za
Kukuja na kuanza whatever point utapatiwa ndio utaanza.
yeah, exactly. I just came to start a life from a zero point. Yeah, that was me. Yeah.
Wow. Now, what are the challenges?
Challenges, challenges.
Challenges you guys, wababa, wamama, you guys face here.
Challenges, challenges. There's so many, by the way.
Maybe tell us a few.
Challenges. Let me tell you, one of the challenges is about demeanor, characters.
Touch on
Wewe mwenyewe ukiwa tu na character mbaya, me I can't lie to you, you can't survive in Qatar. You need to have a good character. One of the things, you need to have a good character, or leave alone a good character, you need just have to have bold. You need to develop some thick skin on you. As in, kuna vitu zingine zenye by the way unaweza kuwa unafanya job, unapata tu kuna kamtu tu kako pale tu tuvitina tu tuvitina tu hapa tu hapa tu amebarikiwa hapa tu hapa tu.
Waambie.
Alafu pia kuna mwingine tu naye sasa hata CCTV haimfikii, ako tu za hapa, ako tu za hapa, ako tu za hapa.
Unaficha wait.
Sasa ndo nakwambia kama hauwezi kuwa na thick skin, you can't really make it. It's all about you. Don't you try to prove a point to anyone. It's all about you kukuwa loyal. It's all about you kuconcern na kufanya kitu ambayo imekuleta hapa. When time yako imeisha, then well and good, you can go back to your home country and ufanye vitu zako.
Or extend it, or renew and extend.
Yeah, exactly. So you just do your thing. Yeah. Yeah, so kama huna roho ngumu tu, ai mazee, hauwezi jamaa.
Mimi itakuwa ngumu.
Hawezi. Roho ngumu unaweza kuwa nayo Kenya, inakubalika. Lakini hapa kwa country ya wenyewe mazee, just do whatever.
But ukifika huku lazima utii. It's you are requested.
Wacha mtu akuone wewe ni mjinga.
Whatever is requested of you lazima.
Yeah, wacha tu mtu akuone wewe mjinga. You can just do it, yeah. Pale penye pia unaweza kataza, unaweza kataza, yeah. Yeah, lakini don't involve yourself in vitu messy messy, una get?
Yeah.
Yeah.
Hakuna any other challenge in our face huku?
Challenge inatuface ni mingi, mingi, mingi.
Hebu tuambie. The main one. Tuambie kama tatu.
Challenges yenye inatuface ni mingi sana, siwezi kudanganya.
Ama nikuulize specifically.
Challenge inatuface kama wanaume, siwezi kudanganya. Siwezi kudanganya.
Tuambie.
One of them is dry spell. Mimi siwezi kudanganya.
Wamama, hebu chukueni kitabu tuandike.
One of them ni dry spell, wallahi. Dry spell. Huh? It's a fact, by the way, it's a fact. It's a fact.
Poleni.
Dry spell.
Poleni.
Huh?
Okay, we apologize.
Hiyo hata kama ningeweza iongea into capital letters ningeweza ongea.
Poleni. Ebu.
Dry spell. That's one of the thing, yeah. Yeah. Alafu ingine unapata ni expenses, by the way. Yeah. Another challenge is Niende pole pole.
Ngojea, acha kukimbia. Tunataka uende polepole ndio utuelezee hiyo yenye umesema How do you deal with that?
Hey, dry spell, manze. Dry spell ni noma. Dry spell ni noma.
How do you guys deal with that? If you're there and you're watching, please write down there in my description.
Dry spell, let me tell you one thing, huh? How do you deal with dry spell, by the way?
How do you deal with that one? As we listen to Mr.
Yeah.
Da_capoh. Na tumesema tena, Da_capoh has his own YouTube channel. Usisahau kuenda kusubscribe na usisahau kusubscribe hapa kwa Ridge Garrison Kariuki. But for now, wacha tusikie venye Da_capoh huwa ana deal na dry spell. Yako inakufikisha wapi?
Ah, noma, noma, noma. Yeah.
How do you deal with that? How do you deal with it?
Dry spell. Dry spell is real. Dry spell is real. More so when you're in countries like here in Gulf.
Mm-hmm.
It's so real, so real.
Mm.
Yeah. It's not that you can just, it's just real. It's just real. Mimi, like how I go about my dry spell is, I do say like whatever is in my mind
Mm-hmm.
is so much enough that I can control what I think, as in what I feel.
Mm-hmm.
I can control what I feel.
Mm-hmm.
So my emotions can be controlled with what I think, you know?
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
I mean, dry spell is there, yes, but it's all about how you're feeding your mind.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Una feed, we mwenyewe unafeedaje akili yako?
Yeah, what you feed them.
Yeah.
True.
Hawezi sema unaanza kufeed na vitu kama hizo vitu zenye unaona, yeah? Zile vitu chafu chafu pale, yeah? Pale Telegram pale. Nawajua nyinyi, nawajua. Pale Telegram au pale IMO unamwambia songeza chini kidogo. Naona sana. It's true, it's true. Those things are there, but how do you feed your mind?
Mm-hmm.
Ukianza kufeed your mind negatively, trust me,
Mm. Itakuaffect.
hiyo kitu itakudrain. You'll just get down to yourself.
Itakuaffect.
Utajipata tu pants are down and you are strangling, you are poaching kanugu, eh? Uko tu za hapa tu, hapa tu, hapa tu, hapa tu, hapa tu, eh? Kanugu kanakuwa strangled, eh? Pale Karura Forest, KWS wakienda waanze kuhesabu monkey zenye haziko, hakuna. Eh. All the monkeys deaded. Yeah. So it's so true, by the way, it's so true. Just know what you feed your mind.
Oh my God. Mm.
Just know what you feed. What is so healthy for your mind, by the way.
True. Feed your mind with the healthy thing, and whatever goes in your mind is what comes out in.
Yeah. Yeah, feed your mind with healthy thing. I can't lie to you. I'm the same guy mwenye pia mimi napitia vitu mingi.
Mm-hmm. But
Yeah, but I can't deny that fact that kitu kama dry spell iko, it's there, it's there. I can't lie, it's there. But how do you control it? I mean, mimi personally, that's what I've said. I don't know how about you guys.
They better tell us there.
How do you do it? Haya ni ku hapa.
What do you do?
No. Ama unakashikanga hivi kama umeka twist. Eh? Kanabakia zile stage za hapo. Eh? Ngori, ngori, ngori.
Ah, Da_capoh. Leo utanimaliza akiwala.
Ngori, ngori.
Ah, mm-hmm.
So ni hivyo, vitu kama hizo ziko, zingine ni expenses like I can't lie to you, this country is expensive, it's expensive, by the way, it's expensive.
Mm.
You can't compare this country with Kenya.
Mm.
It's way much expensive because kama kitu yenye unaona tu ni kitu unaweza enda kununua, ndio when you have that money you can't see it as an expense, because you'll need it.
Mm-hmm. Yeah.
It's an urge, it's a need that you need.
Mm.
So whenever you go and buy it because you need that particular thing at that particular time, hauwezi ona kama ni vigumu, you'll go and buy it, of which is good.
Mm-hmm. Mm.
Then at the end of the day, ukikuja uanze kupiga mahesabu zako, lakini like end month unaona, hey,
You really spend. You overspend.
yeah, you really spent. Yeah, exactly.
True.
Saa zingine when I talk about expenses ni vitu kama vitu they are just expensive, like from clothes and all that.
Mm.
So I mean, ni mtu tu kujua akili yake, kujua nini the way how you have to spend and all that.
Like you know, mm.
Ukuwe tu na ile breakdown ya expenditure ama expenses zako. Ni kitu kizuri sana. As in when you have a shopping list, ukitoka like when you have received your salary, unaweza enda tu ujue like nimeenda specifically kubus.
Mm. Mm.
Unaenda ununue kubus ya Bob, unatoka.
Semolina.
Nimeendea semolina.
Mm.
Usiende huko tena unaanza kuona kama maziwa Kalaban.
Laban. Hey.
Usiende huko tena unaanza kuona tu juice, dandy.
Laban ni lazima. Laban. Kai.
Yeah. Fix yourself, Buddha, inafaa tujijenge.
Laban wewe. Kai. Sasa unataka tukipata Laban nisibai?
Unaweza buy. Mara moja si mbaya, mara moja si mbaya.
Kidogo.
Lakini tu vitu ni tudogo alafu expensive.
True, alafu tunakula pesa mingi.
Mara moja si mbaya, unaweza nunua. Yeah, sio tujinyime sana. What are you working for at the end of the day? You need to take care.
But again, you have to save.
Yeah, you need to take care of yourself. Yeah.
Because
The thing is, you need to put an eye on how you're spending. Yeah, as in
Because at the end of the day, lazima uone yani what have you done with, what have you got for the day at the end of the time.
Exactly.
Juu again, unajua one thing I see ni like we people forget, uko majuu tunasahau time is moving.
Yeah, sure.
Juu like each end month you are expecting this amount of money, so you spend. Like I get the salary at the end of the month, I spend as much as I can. Juu mind yangu nimeiset at the end of the month again I'm going to get the same amount.
And there's nothing bad as that.
Like that. Juu at the end of 2 years ndio utafigure out for the 2 years you have nothing you've saved.
Yeah, so true, so true.
Nothing you've saved, time has gone, but you've saved nothing and you have nothing even back at home.
Yeah, sure.
So how just advise the people who are watching us, like those planning to come or those who are already here, like what would you tell them when it comes to saving?
When it comes to saving, just you just need to have a layout of some of the basic things that you need. Wewe mwenyewe ukijua like ikifika end month, jua unakuwa tunajua pale mtaa, let us just be sincere guys, pale mtaa how much did you use to spend? Okay, fine. Hatuwezi bring into similarity of how the lifestyle was pale mtaa na hapa. You get?
It's different.
But it's way much different. It's way much different on different pages, yeah? It's agreed. But what I'm saying is, as long as you can use that budget that you previously used to have pale mtaa, you can have like some couple of weight added into that, unaona?
Yeah.
Weight added into that budget. So wewe mwenyewe unajua like ukichezea like kama 200, like hata 150, like hata so wewe mwenyewe unajua this so inaweza nisurvivisha.
True.
Like unajua tu hata wewe mwenyewe ukichezea like so tatu, unajua hii inaweza survive nayo. It's a fact, yeah.
Yeah.
Lakini ukianza kujiwekea kwa vitu za huku, ah.
Na raha, kuna wale watu wana like raha.
Yeah, lakini sasa unajua watu ni tofauti.
Yeah.
Unajua mi siwezi kataza mtu aache raha, una get?
Huwezi mkataza.
Because hiyo ni life yake, hiyo ni lifestyle yako. Mi niko na yangu, una get?
But again,
So wewe mwenyewe ukianza kufanya raha yako, wewe fanya tu, ni yako, siwezi kukataza, una get?
like
But
there's this thing I normally see, like people end up, I've seen people working here like for 2 years, 3 years or 4 years, but after they complete their contract and they go back home, within like one month or two, huyo mtu, she or he has started suffering.
yeah.
Ile mbaya, like the person is totally broke. What happens? What is the cause?
The cause is it's usually is the poor planning, poor saving planning. Oh? In everything that you do and for what you are working for, you need to know, you need to understand the basics. Kuna basics zingine, kuna some things in life they are kind of basics. Like if I told naweza kuwa napata like mshahara 1500, yeah? From this 1500, we mwenyewe unajua kwamba uko home ndio kuna watu wanahitaji.
Yeah.
By the way, let me tell you one thing. As much as we have families that they are so much depending on us, don't you ever be so lenient unto them. Because one day ukirudi pale mtaa, those will be the same same guys wenye hata watakuwa na kuangalia ni kama hauna kitu.
Mkosi.
Because with them, what they are doing is they are spending wakijua kwamba the same same money will come, knowing every single end month.
Yeah.
So that cycle will continue. Spending, it will come.
Yeah. It will come.
Spending, it will come. Sasa inakuwa it's a cycle.
It's just, yeah.
It's a cycle, yeah? Sasa wewe mwenyewe ukituma, hata kama ni project unataka kupanga pale home, you can't panga because hawa watu wanajua tu kuchukua na kuweka.
Kweli juu washazoea it is coming.
Kuchukua na kuweka, kuchukua na kuweka, washazoea.
Which is very not safe juu at the end of your time ukirudi kule, kama ulikuwa labda una save na mtu fulani, you will end up like hauna kitu.
That's a very bad idea.
That's something I've seen.
That's a very bad idea, guys. If I told you want to save, then do it yourself. There's a reason why you are here, and that reason is Kama wewe mwenyewe uko hapa and you want to save, do it by yourself. Don't you ever trust anyone to do it for you. I mean, how do you go to such an extent of trusting someone to kuweka hizo pesa for you? I mean, in the first place, then you would have been the same same person in the first place. Hebu jiulize hivi, that same same person ambayo umefanya like something a joint, mna save na yeye, can you try to imagine if I told wewe mwenyewe ndio ungekuwa uko pale nyumbani, would that same same person be doing the same for you?
Wala.
Hawezi.
Hawezi.
Hawezi. That's a truth be told.
Hawezi.
Truth be told, hawezi. Fine, families are there, we support them. You cannot run away from them, yeah? But you have to know yourself. Jielewe. Jielewe. As much as you are supporting them, as much as what you're giving them, don't you give them more than enough wakule wakisaza, alafu wanajisahau huku. We mwenyewe hizi shida unapitia huku ni mingi.
Kweli.
Save for yourself. There's one thing that I saw in an article mtu alikuwa ameandika about money, and it said that this is money. If you save me now, I'll save you tomorrow. You can try to imagine, this is money.
Yeah. Speaking.
Kwamba this is money speaking. If you save me now, I'll save you tomorrow. So think about that.
Save the money.
Save money.
Because at the end of the time, time itakuwa imeenda, umezeeka, like you've grown 2 years older.
Think about that.
Energy ulikuwa nayo at the time ulikuwa unakuja, you don't have it. Now one thing I normally see, kama ni parent or family, because this happens to most of us wenye tuko huku, like ulikuwa na project, according to you ulikuwa unafikiria ushaanza kujengewa, wanakutumia picha, wanakutumia picha, wanakutumia picha, nyumba imefika hapa ama project imefika hapa, but ukikanyaga Kenya, you just, wallahi, you molt. Juu unapata there was nothing going on.
There was nothing going on, yeah.
Kama ni bibi alikula pesa,
Unapata hata ni picha za jirani unatumiwa ama picha za nyumba ingine yenye sijui iko wapi huko.
Na yako inaanguka, inanyesha ndani.
Na yako, hey, don't you ever, when it comes to things to do with the project, go do it yourself.
Ama save the money, do
Go do it yourself. Save that money, go home and ufanye mwenyewe. Yeah.
like vacation, enda ufanye hiyo kitu and then ndio unarudi.
Exactly.
I think that so what about the banking?
Don't you?
I would love to know, as in tell people which one is the best bank to like bank with.
Where? Here in Qatar or where?
From here, yeah, like you want to bank your money back at your country. You're from Kenya. Which bank would you like advise people to like bank with? Which is the best bank to like niko hapa, sitaki kukaa na pesa zangu kwa mikono.
Nowadays, I can't really narrow down to a particular bank, but nowadays I can't lie to you. Nowadays, even banking with banks, it has been so tricky because banks, the problem with banks is the moment you lose your money, they don't hold any liability to a third party. You get to know, I've had so many complaints, like say Equity Bank, there's a point it was trending some few months ago, just because there were some complaints. Like you can try to imagine, you've saved your whole life, your entire life. Mtu amesave like imagine 900 900,000. Then ameenda ameregister line yake ya Equitel, kwenda kujaribu kufanya transaction, there are no transaction that are being made.
Ikakataa.
Kuangalia baadaye balance, it's zero. Can you try to imagine?
Wow.
You've saved your entire life, you've worked yourself.
900, it's a lot of money.
Yeah, you can try to imagine people out there that have been crying. That is just mahali kama Equity, I mean, and you've never known of other banks. So what I'm saying is banks, the thing is, you'll have to know how to differentiate or you put away your vitu to do with mobile banking. Mobile banking zisikuwe zinawekwa kwa vitu gadgets, yeah? Hizi ma mobile banking, and you have to embrace vitu na digital banking, yeah?
Yeah.
So I mean digital banking, mobile banking sasa ni vitu kama like this M-Pesas and all that, because every transaction is being known. The moment una transact pesa, unatoa M-Pesa unaweka mahali fulani kama Equity, these guys of Pesa, they know.
Yenye kuna ina.
And I can't lie to you, in between M-Pesa and Equity, they are goons, they are hackers. Kuna people ambao wanafanya kazi in the same same company and they are working with thieves out there.
Wow.
So they do whatever they can, they liaise with the thieves, wanafanya maovu zao. Then at the end of the day, ukienda kuangalia kwa bank, Nothing. When you try to follow up, ndio hivyo kesi inatupiliwa because even the judiciary itself is so rotten.
Wenye wanafanya.
Yeah, so you can imagine the judiciary, it's all about kind of money exchanging hands. If you don't have money, you can't be served.
Then
You can't be served justice. So unafika tu mahali mazee, it's tough, it's tough, by the way.
unapata tu it's really tough.
It's tough, it's tough. So mimi kitu inaweza impress ni kama wasee wanaweza, they go out there and look for genuine SACCOs, yeah? Genuine SACCOs, they invest in those SACCOs. At the end of the, like every year, they be getting their dividends. You can even go and get like some companies that they are giving out their shares, selling out their shares.
Yeah.
You can go invest in them. At the end of the year, you'll be finding yourself like unapata kitu yenye unapata hata kama ni kidogo imeongezeka, it will be something good.
Yeah.
Yeah, then at least from that point utakuwa unaweka like your money into circulation.
Yeah.
And like wewe mwenyewe ukisema ukae tu nazo ziweke kwa bank, so what?
Azizai. Azizai.
So what? Bank, okay, fine, si mbaya, you can do that, you can do that, but inafikaga place hawa jamaa wakiona hii kitu imekaa hapa sana na wanaona tu inaongezeka inaongezeka, they strike you.
You still remain, they remain the same amount. Wa?
Yeah, they strike you.
Okay.
Na hapo sasa ndo sasa Equity wanaanza kukutolea zile makaratasi, the ones that you signed with them.
Na venye mtu amechoka na hiyo. No. Long time.
Anza kuambia, si you signed this, kwamba the bank will not hold any liability in case kitu kama wizi ikifanyika, and you're like, "Yeah, I signed."
Wow.
By the way, kama inawezekana, if I told their guys huku mwenye uko na bank ya huku, say like huku Qatar ama Doha, it's the good one, it's the good one. But now the thing is, when you go home, how will it be? Because I've seen like some other banks like CBQ, Central Bank of Qatar. Nilikuwa najaribu kwenda pale kwa Play Store, nikawa naona some reviews, watu wanaongea, wanalalamika ati oh, sijui nini, they went to their country when there was the pandemic, now wanajaribu kureach out kwa hao wasee, they are not replying back and all.
Yeah.
Mtu anaanza kusema kwamba they have some cash on their account but they can't withdraw na vitu kama hizo. Yeah, you get like this card is a Visa card. This card is like you can do your withdrawals, deposits anywhere around the world. But unapata like zingine zinakuwa ziko fixed, wanakuambia anywhere around the world so that kukushika, so that to box you.
Yeah. Oh.
Unaona? Yeah, kukubox. But you never know, you never know how it works.
Wow.
Yeah, you never know how it works. I'm not saying that msijaribu kama mko na account mjaribu kuweka za huku, mnaweza weka hata Kenya pia mnaweza weka, lakini you'll rather be careful, be careful of your transactions.
Juu. Yeah.
Don't you ever put like, why I'm saying digital banking, msianze kuweka vitu kama ma pin za M-Pesa mnaanza kuzisave kwa contacts.
Yeah.
Msiweke vitu kama sijui nini nini, and messages pia, messages za transactions, be trying to delete them. Sikuwe mnaziachaacha hapo. Yeah, mtu atakuwa anaangalia hivi anaona this person has money.
True.
Utapata saa zingine unaweza kuwa hata drugged. Yeah.
Wa ndio mtu atoe.
Ukishakuwa drugged, mtu anaenda natoa, like the other case ya ule lady mwenye alikuwa naibia msee mwingine akiwa mlevi, 1.2 million way from Mombasa.
Kai. Ooh. Wow.
Yeah.
And people have changed and yani watu tu wamekuwa tu watu wa, some people have just become that evil. They are just those kind of evil.
Yeah. There's evil everywhere.
Wow, it has been a real, real, real life experience story and from Mr.
Yeah.
Da_capoh. And again, don't forget to go to his YouTube channel and subscribe. Don't forget to ask any question. Just go below, ask me anything, tell me anything, tell me what you would want Mr. Da_capoh to actually verify ama aongelele. Kama kuna kitu hujaelewa, if there's something you've not understood and you would want him to elaborate further, he's just right here next to me.
Okay.
I'll just get him back on the hot seat with me, Ridge Garrison Kariuki.
Yeah.
Or you can even go to his channel and leave a description down there below. Umwandikie, umwambie kuna kitu ulisema kwa page ya Ridge Garrison Kariuki and we didn't understand, and I will bring him again and maybe nitamleta hata pahali huko.
Guys, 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 when you reach at her, when you reach to her, you've reached me. So that's how it works.
Anakaaga hapa kwangu.
Ukimfikia yeye umeshamfikia.
Anakaaga kwangu hapa.
I'm so grateful. I'm so grateful sana.
So nitamleta tena. And also, before we wrap up, what would you want to tell, as in, unaweza penda kuambia watu waje, our viewers, anything wenye wako huku Doha?
Summarize, eh? Thank you so much. I would like to thank every family member that is a subscribers ambao they are on your channel, and those who would like to join me to be part of my family. Thank you so much, and may we continue to support each other. Then again, I would like to thank you for how hardworking you are. You people, kwanza nyinyi mwenye mko huku Gulf maze. I salute all you guys.
Hey, big up. Saudi Arabia, my people.
Everyone, everyone, everyone.
Hey, Muscat, Bahrain, mi kwanza huwanga nawaambia big up, thank you guys.
Kila mahali. Yeah. Big up, big up sana, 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 sana.
Na Doharian na wababa.
Yeah, everyone. Hata tiwa baba wa Qatar.
Na wamama.
Ni sawa. Wamama wa Qatar tunawaona. Tunawaona. Tunawacheck check. Haina mambo.
Wamama, wamama.
Haina mambo. Tutapatana.
Pale Corniche, Corniche.
Pale Corniche pale tutapatana, haina shida.
Corniche.
Thank you so much, guys.
Ah.
Thank you so much, and I'm so much humbled to be with Ridge Garrison here. Thank you so much for everything that you've organized.
You're welcome.
I'm so much grateful, and
We are humbled to have you.
I hope, thank you so much. I hope we'll get to do this, more of this.
Yeah, by the way,
Zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Guys, if you're in Qatar and you have a channel, kindly, kindly, kindly
pin it in our channel.
kindly, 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 kindly.
We will subscribe.
It's not even a must you can pin it. You can just leave a comment because like YouTube, they have some standards, yeah? Because when you go and start leaving things like your channel link, they'll get your channel link and they can even, what do they strike? They say striking.
Yeah, they normally strike, yeah.
They can even strike, yeah. So be careful, guys. Be careful with the YT guidelines and everything that you do. May you do everything and stay to the guidelines so that tuendelee kusapotiana na tuendelee kugrow mazee. Yeah, pamoja.
Pamoja, pamoja, yeah. I don't want to say viva.
Viva! Viva!
Hata sijui meaning.
Viva!
Sijui meaning. Na tunaendelea kusanitize na kuvaa mask.
Viva, viva. Tunaendelea kusanitize na kuvaa mask mazee, msisahau.